Miezi mitano iliyopita aliyekuwa mtangazaji wa Clouds FM Diva the Bawse, unafahamu kwamba aliexpose chati ambazo alidai kuwa ni za ALIKIBA na akaongea kitu kingine kizito zaidi kuwa yeye na Ali walishawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi. Story ambayo kwa kweli iliwashtua watu wengi sana, ukizingatia kuwa Ali yupo kwenye ndoa. So kwa yeye kuwa na skendo kama hiyo ni kama ilikuwa na haribu ndoa yake moja kwa moja, au vipi? Na unakumbuka the way ambavyo walikuwa wanashambuliana huko mitandaoni. By the way, ni Diva ambaye alikuwa anaandika sana na kukawa kuna vita kubwa sana kati ya mashabiki wa ALIKIBA na Diva mwenyewe. Lakini unakumbuka kuna siku Ali naye alishare kama kijembe tu kwenye akaunti yake ya Instagram akimuita Diva Kigagula, jina ambalo lilipata umaarufu mkubwa sana, na fans wa ALIKIBA ambao of course walianza kumchukia Diva baada tu ya hiyo story kuwa ameiweka ama kuiweka wazi, wakawa wanalitumia sana ile jina kumuita, au vipi? So wengi ulikuwa ukienda kwenye page ya Diva pale unakutana nao wakimuita Kigagula, Kigagula ni jina ambalo lilikuwa maarufu, au sio? So yote yalimalizika na mambo yakarejea kama ilivyokuwa zamani. Utakumbuka hata Diva mwenyewe aliandika kwenye akaunti yake ya Instagram kwamba yale masuala yameisha, wanaanza mambo mengine mapya, so wamefunika yale yote ambayo yalitokea kipindi kile, na yeye binafsi alikiri kwamba ataendelea kushow love ama kuonesha support kwa ALIKIBA kama ilivyokuwa mwanzo, au sio? Sasa leo ameandika kwenye akaunti yake ya Instagram, kwanza ameweka picha ambayo inamuonesha ALIKIBA akiwa na mkewe, and then akaandika, tusahau mambo ya connection jamani, let's focus na hii couple. Ila Amina is pretty mashallah, akaweka emoji za kopa, ila they look good together jamani, I admire them though. Ati Kigagula yamepita, I don't hold grudges, ila Ali katika majina yote hili aliona linanifaa kweli. Da, life inaenda kwa kasi sana, ati nishasahau. Si bora angetia uzungu kidogo aniite KJ, ila Kigagula sikuwahi ipenda kabisa. KJ imekaa kizungu levels eh? Ila nilimind sema mimi Mnyamwezi, imeisha hiyo. Spreading love. So kwanza hapo Diva anakiri kuwa alikuwa alipendi jina la Kigagula, na ndio maana nikakueleza kwamba mashabiki wa Ali walikuwa wanapenda sana kumuita hilo jina kwa sababu waliamini kuwa wanamkera, au vipi? Na unaona ameendelea kusimamia msimamo wake kwamba yamekwisha, maisha yanaendelea. That's why hata yeye sasa hivi yuko comfortable kushare picha ya ALIKIBA na mkewe kwenye akaunti yake ya Instagram. Na hapo chini kama ulivyoona ameandika spreading love, sambaza upendo. So hana noma tena, mambo yote yalikwisha pita na sasa hivi maisha mapya yanaendelea kama kawaida. Unafahamu hawa wamekuwa ni marafiki wa muda mrefu sana. Diva amekuwa akimsupport Ali kwa kipindi kirefu sana, ngoma zake na vitu vingine, au vipi? Anyway, nilikuwa napitia comments hapa kuangalia the way ambavyo hiki alichokiandika kinawachekesha sana watu wakitaka aitwe KJ na sio Kigagula. Unaweza kupitia comments kwenye post yake hiyo kuona the way ambavyo watu wamereact baada ya kuandika hicho alichokiandika. Niambie unaizungumziaje ndoa, maanake sio couple tu, tuseme ndoa ya ALIKIBA na mkewe, lakini pia unachukuliaje hicho ambacho amekiandika Diva akiwa na show love ama kuonesha mapendo tu kwa ALIKIBA na mkewe. Share kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.